Kwa majina ni Nahida Kasim, mimi ni rais wa bunge la vijana katika serikali ya ugatuzi ya Lamu na vile vile ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu na pia ni mkazi wa Lamu. And it is very frustrating na inasikitisha sana kwamba licha ya order ya curfew kuwa suspended pale High Court Garseni, tunapata kwamba the KDF are still harassing the civilians by not allowing the movement pale maeneo ya Gamba, maeneo ya barabara main road ya kwenda Lamu, and with their main concern kwamba ni security concerns. But our question still remains the same: if kama Al-Shabaab wako Boni Forest, why are they harassing the civilians on the main road? Why, while they're not focusing on the security concerns ambazo ziko huko Boni Forest? Why don't they just go huko Boni Forest kuhakikisha kwamba wana balance hiyo security yenye iko huko au hao makundi ya kigaidi ambayo yako huko, badala ya kuwatesa hawa civilians ambao wako? Licha ya kuwa na hizo curfews, kuna a few roadblocks ambazo tunatengewa. Tunasimamishwa usiku masaa ya saa 9, saa 10 tukiwa barabarani, mahali ambapo pia usalama wetu, kuna misitu ambao kuna wanyamapori ambao wako hapo. Hilo tumelikubali kwamba tufanyieni roadblocks tatu, nne, wekeni, lakini mbona you restrict the movement while ruhusa imetoka ya kwamba tunafaa kutembea usiku, tunafaa kuwa na movement asubuhi? Because licha ya security concern, I mean licha ya kuviolate the right ya kwamba tumeruhusiwa kutembea, bado kuna economic stagnation ambayo ziko pale. Biashara zinasimama, biashara zinasitishwa. When are we going to develop as a county? Wagonjwa wanabaki, wamama wajawazito, wagonjwa ambao wanafaa kusafirishwa, na tunasema kila siku tunataka maendeleo katika jamii zetu. Maendeleo haya yatatokea wapi ikiwa wale watu ambao wanafaa kutulinda wanatuharass, viongozi wananyamazia maswala kama haya ambayo sisi wanajamii tuna haki nayo? Na kama wanafaa kutulinda, basi watulinde kisawasawa ili tuwe na hiyo freedom ya kutembea usiku. Badala ya kutulimit tusitembee, watulinde vizuri tuweze kutembea. Yangu ni hayo tu, asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.